Mchambuzi wa soka hapa nchini na masuala ya soka michezo, Alex Kashasha amechambua michezo ya ligi kuu kati ya Simba, Mtibwa na michezo mbalimbali ambayo amekuwa akishuhudia Simba ikishiriki baina ya timu pinzani katika viwanja mbalimbali, lakini pia mchezo huo dhidi ya Mtibwa jijini Dar es Salaam, na kusema kuwa mchezaji Clatous Chota Chama hawezi kudumu Simba kwa sababu anacheza mpira wa majukwani kwa kujionyesha kwa mashabiki. Hiyo ni kosa kubwa sana, na kalikosoa na kulichukia kuhusiana na kile ambacho anafikiri kwamba si jambo sahihi kwa mchezaji kucheza na majukwaa. Karibu kupitia hapa Dream Online TV nikufahamishe kwa kina kuhusiana na taarifa zetu mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka hii ni sehemu sahihi kwa ajili yako kupokea taarifa zote mbalimbali. Basi hakikisha una subscribe channel yetu, baada ya hapo bonyeza alama kengele uendelee kupokea taarifa zote. Mimi naitwa Kevin Novati, kutokea kwenye Instagram account, Facebook pamoja na Twitter, ndiyo jina hilo hilo nalotumia. Kwa hiyo tukutane kule uweze kunifollow. Baada ya hapo ni kufollow back, then tuendelee kushow love na vingine mbalimbali. Simba ilibuka na ushindi wa mabao 3-0, hivyo kurejesha kileleni kwa kuishusha Young Dar es Salaam Africans ambayo ilikuwa inaongoza baada ya kufikisha jumla ya pointi 33, huku Simba ikifikisha pointi jumla 85. Simba wana pointi 85 na mabao 72, kinara wa mabao akiwa ni Meddie Kagere mwenye mabao 20. Timu hiyo ya mtaa wa Msimbazi Kariakoo jijini Dar es Salaam ina michezo minne mkononi ili kukamilisha ligi msimu huu, ikitaka kuwa na pointi 5 ili kutetea ubingwa wake. Lakini mchezo mmoja kati ya hiyo unachezwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kesho dhidi ya Ndanda Football Club. Lakini uchambuzi wa mwalimu Alex Kashasha akiwa anazungumzia kuhusiana na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, hii hapa wakati anazungumza mwalimu Kashasha, unazungumziaje kuhusiana na mchezaji huyu, namzungumzia Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka, kuhusiana na uwezo wake na namna anavyocheza uwanjani?
Ni tabia ya mtu. Ndio maana nikasema kuna tabia ya kuzaliwa, huwezi kuiondoa. Ndio anasema human traits. Yaani kuna mtu anajiamini sana, kuna mtu hajiamini kabisa. Kazaliwa hivyo. Ukipiga miguu chini muoga, lakini kuna mwingine ana courage.
Lakini
Sasa ndio nakwambia mpira ni mpana, ndugu zangu wananchi.
sawa, lakini juzi nimesikia umemsifia Haruna, lakini Haruna naye ana mpira jukwaa. Umemsifia sana Haruna juzi.
Aruna is nilimsifia kwa sababu Aruna ni ugonjwa. Na anapenda majukwaa sababu Watanzania nyinyi mna appreciate hayo. Kwa sababu nyinyi hamjui kukosoa. Mara nyingi mnajua kulaumu. Amkosoi ila mnalaumu. Lakini Niyonzima amerudi vizuri. Amejiona ni sehemu ya Simba, anachezesha timu. Na mimi nakwambia kwa quality sasa hivi Aruna ni mzuri kuliko Chama kwa sababu ana speed. Chama hata kwenye Champions League alikuwa hapangu, sababu mwalimu aligundua ana slow down mchezo sana. Anapata mpira na slow down. Ana dribble, ana kasi anapokuwa na mpira. Lakini mara chache. Sasa hivi amekwenda mara mbili, mimi nilikuwa na tally kwenye notebook yangu. Amekwenda kwenye high pace mara tatu tu ndani ya dakika 90. Lakini Aruna all the time is always busy. Na unatengeneza nafasi kwa kuhama haraka. Umenielewa sijui? Na ndio maana watu wana train sprinting. Kwa hiyo Aruna amekuwa mzuri kwa sababu hayuko static, akai eneo moja. Anakwenda kulia kushoto na ni haraka pata mpira. Is very reactive.
Nani target man?
Quick reaction, eh?
Target man na Haruna na Chama.
Target man in what sense? Kwa maana gani?
Kwa sababu unaona Haruna kwenye kufunga mgumu sana. Mbona Chama?
Achana na hiyo kitu. Unajua kufunga ni karama pia. Ndio maana unamwona Kagere. Kagere sio mnyumbufu lakini lina bidii na ni fighter lile. Umeona eh?
Umemchambua vizuri
Kagere ni fighter. Yule ni professional kwa sababu yeye anajua ana vitu vingi. Hanyumbuki sababu ajui.
hana chenga, hajui nini, lakini
Huwezi kumlazimisha ajue leo. Wale wawili by nature ni midfielder. Ukiona midfield anafunga Kevin De Bruyne wakina Chama amepata mabao, it's very rare kwa sababu beyond 85% ya kiungo yeyote mwalimu anamwambia make sure mipira yako 20 ipotee miwili, unampa condition. Out of 20 balls 18 ifike. Kwa hiyo yeye anafikiria zaidi kuchezesha, is a playmaker. Kwa hiyo jukumu la kwenda kufunga sio lake. Unamwona Shabalala several times anapata nafasi pale. Unaona ule mpira aliouvole ili uingie golini. Uliuona ule mpira? Enoch nipo na lunch hapa. Ameuvole ule mpira kwa sababu professionally, traditionally is not a striker. Ule mpira ungemkuta huko angemfunga yule Kado. Uliona ule alifanya kwenda nyuma ya goli. Sasa kuna nature. Unaweza kuwa unacheza mpira lakini kwa asili wewe ni wa wapi?
Hayo maneno ya mtaalamu mwalimu mwenyewe mwalimu Alex Kashasha kuhusiana na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka.
Ni mchezaji mzuri, lakini mmoja kati ya wachezaji wacheza majukwaa. Hichi ndicho ambacho mwalimu Alex Kashasha amekuwa kikosoa na kukizungumzia sana kuhusiana na mchezaji huyu na wengine mbalimbali ambao umesikia akiwagusia kunako sauti hiyo wakati akizungumzia kuhusiana na uwezo wao na mengine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novati, nikukaribisha wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai uweze kusubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, bonyeza maandishi mekundu iliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama kengele, unakuwa ni sehemu ya familia ya Dream Online TV inaendelea kupokea taarifa mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka mimi ni Kevin Novati niliyekuletea taarifa hii moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia usisahau kuachia maoni yako kuhusiana na kile ambacho umekielewa ama kupata kupitia taarifa zetu zote mbalimbali. Naamini huwezi kosa chochote cha kuchangia kuhusiana na taarifa hizi zote mbalimbali. Asante na wakati mwema.